Nitamfuata Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya wema wake kwetu sisi. Leo tuna furaha ya kipekee katika familia hii. Mungu anapo kutukusanya sisi hapa kusema asante kwa ajili ya huyo padre mpya, Padre Gregory Geoffrey ambaye anasema asante kwa Mungu kwa maisha ya upadre akiadhimisha katika familia hii, kwa sababu hii familia imekuwa sehemu ya maisha yake. Amesafiri pamoja na hii familia. Kwa hivyo anaposema asante kwa Mungu, akasema ajiunge pamoja nasi.
Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Mimi nilitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na ngurumo zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukipita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akakaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Petro. Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristu na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, "Huyo ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye." Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Neno la Bwana.
Sauti ikatoka katika wingu ikisema, "Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye." Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, mimi nilipadirishwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kumbe nimekamilisha mwezi mmoja na ninauanza mwezi mwingine. Nimechagua misa ya leo kama mama kanisa alivyotuagiza tuifanye misa kung'ara sura tarehe 6 mwezi wa 8, na mimi nimeichagua misa hiyo nikiwa na maana ifuatayo. Kwanza, mitume kule mlimani mara baada ya kuona utukufu walitakiwa watoke waende wakawaeleze wengine ili waweze kubadilika, waweze kuongoka, wamfate Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi mara baada ya kuona utukufu ile tarehe 30 mwezi wa 6, baada ya kumwona Bwana wetu Yesu Kristo alivyong'ara na kugeuka sura, sasa ni jukumu langu kupita kila kona, kwenda kila mahali kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika kumtangaza huko watu wataokoka, watu wataongoka, nao watamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakuwa kundi moja lenye mchungaji mmoja, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ya kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo ilianza kuanzia karne ya 4 au ya 5 kadiri ya mapokeo yanavyotueleza. Na katika kipindi hicho Wakristo wa kipindi hicho walikuwa wanafanya sherehe hii ya kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo. Na mnamo mwaka 1457 Papa Kalisto wa tatu akaingiza rasmi kwenye kalenda ya kanisa, na hata leo hii ifikapo tarehe 6 mwezi wa 8 tunafanya sherehe hii ya kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo. Mapokeo yanatuambia hilo tukio lilitukia mlimani Tabor. Kumbe kutoka kule mlimani wale mitume waliochaguliwa watatu walioshuhudia hilo tukio walikuwa waje waelekeze wenzao, waje wawe mashuhuda wa tukio hilo. Bwana wetu Yesu Kristo alifanya hivi kwa makusudi kabisa, kwa sababu ni kwa kipindi kirefu walikuwa naye. Kumbe kuhusu swala la mtu kweli lilikuwa halina shaka, kwa sababu walikuwa wanakaa naye katika jamii zao, walikuwa wanafanya naye shughuli za kijamii kama kawaida. Mnamwombea nini Abigail Dorcas katika kanisa la Mungu?
Namwombea awe Mkristo mwema, aendelee kufanya kazi ya Mungu.
Je, mnapomwombea mtoto wenu ubatizo, mwafahamu wajibu mnaopokea, yaani kumfundisha imani apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha?
Ndiyo, tunafahamu.
Ndugu zangu, Mtoto huyu Abigail Dorcas, jamii ya Kristo inampokea kwa furaha kubwa, nami kwa jina lao na kutia ishara ya msalaba, nao wazazi wako watakutia ishara hiyo ya msalaba, yani Kristo Mkombozi. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tuitikie amina. Abigail Dorcas, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Abigail Dorcas, umekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Sasa kwa jina la huyu mtoto wa Mungu, kwa kulitii agizo la mkombozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana Yesu, siku ile ulipobatizwa katika mto wa Yordani, sauti ilitoka mbinguni na kusema, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Kwa ubatizo wa mtoto Abigail Dorcas, tunaomba upendezwe naye na muingize katika kundi lako, akawe mmoja wa watoto wako, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamwomba Padre Geoffrey Kazikulima, Roho Mtakatifu akamwongoze katika safari yake ya utume kama kuhani. Afuate mfano wa Melkizedek kuhani mkuu. Mwenyezi Mungu ampe hekima, busara, kiasi, uchaji, uvumilivu katika utendaji wake wa kazi. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea wazazi wa Abigail waongozwe na Roho Mtakatifu ili wamlee mtoto wao katika misingi bora ya malezi na makuzi, akue kiroho na kimwili, atambue kusudi lako la kumleta duniani, aweze kukutumikia. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunamwombea mama yake wa ubatizo atambue wajibu wake wa kumlea Kikristo ili hatimaye awe mfuasi mwema wa Yesu Kristo, akawe mfano bora kwa watoto wenzake. E Bwana.
Tunajiombea sisi watoto tuweze kumpenda Mungu zaidi na zaidi. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunakuomba e Mungu ubariki sherehe yetu. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Naiombea jumuiya nzima ya mapadri. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwatia nguvu wasikate tamaa, hasa katika ulimwengu huu wa utandawazi unaoleta changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu ya kipadri. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaombea wanajumuiya ya Furaha Takatifu wazidi kuimarisha umoja, upendo na uwajibikaji katika kutekeleza wajibu wao kama wanaojumuiya. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzidi kututia nguvu wana familia wote. E Bwana.
Utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa Baba Paroko pamoja na Father Geoffrey, tunawashukuru kwa huduma ya ibada ya misa takatifu. Waumini pia na tunawashukuru kwa kushiriki. Kabla hatujafunga ibada yetu, kuna ratiba ambayo itafuata baada ya ibada, lakini kwa wakati huu Baba Paroko, kama kwa ridhaa yako, tunaomba uturuhusu familia ya Sijaona wanayo zawadi maalum kwa ajili ya Father Geoffrey, kama utaturuhusu Baba Paroko. Asante sana. Kwa hiyo wakati wanajiweka sawa kwa ajili ya zawadi, wanakwaya tunaweza kuendelea kutumbuiza, na baada ya zawadi nitatangaza ratiba. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru sana Dr. Angel pamoja na Mama Sijaona. Sasa wale watoto wajukuu wa Bibi Sijaona, tunaomba mje mtunze Father Geoffrey. Tunaweza tukaja kwa kucheza. Hizo ni zawadi kutoka kwa Abigail ambazo dada zake wameamua kubeba kuleta kumkabidhi Father Geoffrey. Kwa Father Geoffrey tunaomba upokee zawadi za Abigail kwako. Wajukuu, mkishatoa zawadi naomba msiondoke na Mama Sijaona pamoja na Dr. Angel, naomba tupate picha pamoja tukiwa na Father Geoffrey. Watoto wote tuliotoa zawadi naomba tumsindikize bibi pamoja na Auntie Angel tukiwa tunaenda. Jamani, ninarudia, hii ni zawadi maalum kwa ajili ya Father Geoffrey. Waumini wote ambao tupo hapa, naomba tushiriki kwenye kuwezesha kazi ya uchungaji. Peramiho Girls, dada jamani. Tunamwona dada mwingine, dada mkubwa wa Peramiho Girls. Bibi Sijaona ni miongoni mwa product za Peramiho Girls, na yeye tuko naye amebeba. Ninamsubiri Mama Bonita naye aje.
Kama paroko alivyosema kwamba safari yetu ni ndefu na humu njiani tunamopita kuna vikwazo vingi, kuna milima, kuna mabonde, kuna watu ambao hawapendi wewe ufikie hapa ulipo na kuna wengine wanapenda. Basi nashukuru Mungu pia kwa wale wote waliopenda mimi niweze kuijongea altare ya Mungu, na kwa mfano mzuri ni familia Mama Sijaona, walikuwa wakinipa moyo hasa pale nilipoelezea matatizo, hasa changamoto za kimalezi na hata changamoto za kimaisha. Wao walikuwa wakinipa moyo na kunisisitiza kusali daima, na hatimaye namshukuru Mungu amesikia maombi yangu, amesikia sala zao, maana walikuwa wakiniombea mara kwa mara, na hata sasa nimejongea altare ya Bwana. Mimi nimekuwa kuhani kwa mfano wa Melkisedeki.
Mungu awabariki sana. Naomba pia kuwashukuru ni nyote mlioacha mambo yenu jioni hii na kuja kuungana nami mnapotoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana. Basi kwa sababu mimi ni padre mpya, nitatoa baraka ile ya padre mpya, ili basi mtakapopokea baraka hii muweze kufanikiwa, yale yote mnayofanya maishani yaweze kung'ara kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyong'ara sura siku hii ya leo. Na mara baada ya baraka mpya kabisa ya kipadre, pia kila kitu kitakachoendelea mahali hapa kitakuwa tayari kimebarikiwa. Basi hata ulinzi wa malaika wa Bwana watakuwepo mahali hapa, na kila kitu tunakiombea tunakiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu kiweze kwenda salama. Nendeni na amani.
Tunawashukuru sana wapiga picha, hiyo naamini tunaipata hiyo. Hao ni mashangazi zake Abby. Hiyo inapendeza. Tukisha kupiga picha, ninaomba tutasimama pamoja na wazazi wake Abby, tusimame pamoja nao tuweze kupata picha nzuri sana. Dada yangu Fines pamoja na kaka yangu Tade. Mbona sisikii watu wakishangilia? Asante sana. Wakati huo watu wa media naona wanachukua kila aina ya tukio ili kesho na kesho kutwa Abigail aweze kuwa na ushahidi kwamba hii kitu ilikuwa kubwa sana. Asante kwa kuwa dada kiongozi. Asante sana Engineer Margaret Kyalwenda.
Tequila inayo, spray ipo.
Kesie na Sara ni dada zake Abby. Kesie katika wote anakabidhi zawadi yake. Asanteni, naomba msimame vizuri mpige picha pamoja, taendelea na hilo jukumu. Asante sana. Naomba tutakaa tusimame vizuri tupige picha pamoja. SBR team tunapokea zawadi tafadhali. Wakati naomba mtu wa kupanga meza ataendelea kupanga le, na kama akikufikia sehemu ulipo akakuomba umpe ushirikiano.
Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Sikia Bwana sauti yangu. Sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Moyo, moyo.
Dereva wa kenta ya chakula, ninaomba uelekee parking ndani. Makofi kwa wanakwaya.
Leo mimi na neema, mimi na.
Zamu ya MC kuingia katikati na akacheza.
Mimina neema zako, mimina, mimina.
Toza kolia, toza komela, toye na programme. Lije lilie lije te lilie te, yo pe bapesa yo. Yo pe bapesa yo. Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka. Obandi bulo na 10, olembino na 12. Tala baninga bakontinue na nsima ntango asale, yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance. Yo pe bafuta yo. Salomon Ben Salumu. Yuma no kakati, tozoba no kakati. Yuma no kakati, hey, tozoba no kakati. Le MVP, MVP Serge Ibaka.
Okay. Chi. Oya, sukuma, we, Simba na washa moto. Sukuma, we, ambia walale watoto. Asa cheza shubaka yoko, sayoko, yani kama na chamba doko. Moko moko.
Wape sometakasha wape komesha wape miuno ya kwenye cha wape nyongesha wape. Oya mateka mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno.
Tunanyatia nyatia za kunyatia nyatia, tunanyatia nyatia za kunyatia nyatia, tunanyatia nyatia za kunyatia nyatia. Excellence ZK, la fondation DNT plus forte.